Idadi yao ya majeruhi walioletwa hapa ni watatu, na wale waliofariki kule ni wangapi?
Watatu ndo waliletwa hapa, wako saba.
Wako saba. Tunachokijua sisi ni kwamba miili iliyoletwa hapa ni ya watu watatu.
Yaani sisi hao majeruhi
Majeruhi. Majeruhi ndio wameletwa hapa.
Yaani walivyofika lile eneo ni eneo ambalo likitokea ajali huwa wanapelekwa Kiomboi, lakini walivyofika lile eneo kuna magari yakawa yanakuja huku kwa wakati huo huo, wakaona kwa wale majeruhi ambao walikuwa wako vibaya, wakaona wawaishe huku ni rahisi zaidi.
Ndio.
Nadhani kama nilivyosema mwanzoni tulikuwa hatujajua wametokea wapi, lakini kwamba ni wafanyakazi wa Azam TV ambao wale ambao bado wanajitambua wameweza kutupa taarifa kwamba walikuwa wanaenda Chato.
Yeah. Sawa.
Ambao tumewapokea majeruhi ni watatu, ambao mmoja anaitwa Mohamed Mainge na mwingine anaitwa Mohamed Muishe na mwingine anaitwa Alkas Masawe, ambapo Mohamed Mainge hayuko katika hali nzuri, tumempeleka katika theater yetu, yupo anahudumiwa na madaktari akionekana kwamba hayuko katika hali nzuri sana.
Yeah.
Tuna mwingine anaitwa Mohamed Muishe ambaye anaonekana na mivunjiko mingi ya mifupa. Tumempeleka x-ray kuendelea kutambua mivunjiko mingine zaidi, yuko katika eneo la x-ray katika hospitali yetu. Alkas Masawe yuko katika wodi namba 8, hayuko katika hali mbaya, bado tunaendelea kumwangalia ili tuweze kuona wakitoka huko theater, kuna baadhi ambao tutaweza kuwapeleka katika hospitali ya rufaa Nkinga kwa ajili ya matibabu zaidi.
Tumepata habari kwamba mmepata ajali, tukasema tuje tukaone.
Nashukuru.
Tumepata habari pia kwamba wengine wamepoteza maisha.
Nilikuwa nauliza nani?
Ndio.
Naona
Basi tulichokuwa tunasema tu tumekuja kama serikali baada ya kupata taarifa kuhusu hii ajali, tukasema kwamba tuje tukawape pole.
nyonga inaniuma sana.
Nyonga, eh? Daktari tumekuja naye yuko hapa. Daktari uko hapa?
Nipo hapa. Nipo hapa.
Basi watakuangalia. Na kama kutakuwa na wazo lolote lile hata la kufahamisha kwenye hospitali hii kwa sababu ya hali unajisikia, hatuna tatizo na hilo. Lakini sisi kama serikali mkoani hapa tunajua kwamba mmepata ajali.
Nashukuru.
Poleni sana.
Asante. Ila da. Mimi inaniuma sana, sijui nini.
Huyu hapa ni dokta huyu.
Pole sana, pole sana. Pole sana.
Kwa hiyo tunapenda kutoa pole sana kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wa wale wote ambao wamefikwa na hali hii ya ajali. Tunaomba watulie, sisi kama serikali tutafanya kila tunachoweza kufanya kuwasaidia, hasa wale ambao Mungu amesaidia kwamba bado wako hai. Poleni sana.